Right. DJ Cartoon. Nilisema usikae mbali, maana mimi DJ Cartoon nakuletea vitu noma noma. Toka Rions wakikuandalia kwenye sinema wakiwa na Mini Demoncha, ni kwenye sehemu yake Betty Boop. Ye basi utakuja kupata mnonzoro fulani kwa jina ya Juma Kamkunji. Anajionyesha hapo kweli kwenye ushaba wake, kwenye mambo yake ya kwenye shughuli dance. Watu wakikuwa wanapewa pesa na nyinyi zamani mnafurahisha watu kwa kudansa. Hawa jamaa anaweza kuwa na dance hata paka na dance ya ringtone, ana dance hadi ringtone ya simu. Kumbuka, hawa ni wale wa kujizairisha lakini pesa mkononi. Right. Betty Boop ikiwa ni tatu leo sinema wakishirikiana na Bibo. Alright, holala. Bas. Mimi nilisema sitaki mtoto msichana kwa hii nyumba. Na nilisema tu vizuri sitaki kuzaa mtoto msichana. Gai nge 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 nge. Na wewe ndio ulikuwa unainsist mtoto msichana hapa. Gai, mimi sikusema nataka kijana, nataka kijana. Bas, mzee wa nyumba ameguruma, ameguruma mpaka anaonekana kama ni redio ambayo inapaza sauti. Hadi paka kanyina Betty anasikia tu oye, aki hapa kwa nyumbani, kwani mimi nilizaliwa bahati mbaya ama ni nini? Lakini hapa kumbuka hauko peke yako, paka maua mwenyewe anamhurumia, anasema gai. Ai, yani Betty ni mateso gani? Yani ai, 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 ai. Inauma, lakini itakumbuka kuwa baba yake Betty anasema huyu mtoto sitaki, nataka mtoto kijana. Nakumbuka sasa mtoto amekuwa mnini, lakini bibi anajua kumtuliza, anatoa cassette basi tuone utanyenyenye nyenyenye nyenyenye yake itatokea wapi basi. Na ukumbuke sasa hapa ni Betty Boop. Ulole yae Betty Boop analia anasema woye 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 woye, kani mimi yani nilipatikana wapi hapa? Yani wanitaki, hawanipendi, hawanitaki. Gai, yani mimi niko aje? Kumbuka hata Betty mwenyewe anajiuliza mbona gai, kwani hii familia initaki, ani Buda anitaki, ni Buda amemkataa yani. Lakini ni stress, ni stress tu, ni hiyo tu basi. Basi nitatafuta solution. Hata kama ni kutoka hapa nyumbani, niende nitafute mahali ambapo nitakaa comfortable. Kumbuka sasa Betty the Boop amepatikana sasa, inabidi apack vitu zake aondoke aende kuishi mahali pengine. Akakuja akaandika barua, akakumbuka naandika barua. Sasa anachukua anaandika na ink ya zamani. Sasa akiandika barua anasema mimi mlinikataa, na kama mmenikataa mimi kama Betty Boop nasema nahama hapa, naenda kuishi mbali na hapa manyumbani. Sasa Betty akaamua kuondoka tu aende kuishia, aende kutafuta pa kuishi. Nakumbuka sasa akaweka barua hapa kitanda, mkikuja mpate. Haya, akauliza nani? Nataka kuishia, nipitie wapi? Oh, sawa, kama nataka kuishia pitia hapa kwa dirisha. Dirisha ndio mahali pazuri pa kuishia. Sasa wewe fanya nini? Wewe enda na uishie. Bas Betty Boop akaamua sasa ataondoka nyumbani aende kuishi zake. Alright. Nilikwambia mtazamaji tutakuja kuchi Betty Boop sehemu ya pili. Mtazamaji, kumbuka vitu zinaenda mdogo mdogo, sio? DJ Cartoon, DJ Cartoon mpendo wako, pia usikose kusubscribe. Mr. Jezz Comedy ndani ndani, au sio mwanangu?